Kwingineko ni kwamba kuna tishio la maafisa wa usalama kote nchini kuweza kuitisha mgomo kutokana na kile wanachodai kwamba kudhulumiwa na serikali kwa kunyimwa marupurupu yao ya maeneo magumu ya kufanyia kazi, mbali na nyongeza ya mishahara iliyosalia ya asilimia 42 wanayoidai. Lofty Matambo na maelezo zaidi kuhusiana na mgomo huo baridi unaopangwa na walinda usalama humu nchini.
Je, mtatusaidia kuitisha nyongeza yetu ya mshahara ya asilimia 42? Kwa kweli twahitaji malipo mazuri, ni haki yetu. Nimechoka kuihudumia serikali isiyo na shukrani. Nawezaje kulipwa 17,000 kwa mwezi? Twataka shilingi 5,000 za marupurupu na nyongeza mshahara ya asilimia 42. Tunapanga mgomo kulishinikiza ombi letu. Ni baadhi tu ya jumbe zilizosemekana kuwekwa mtandaoni na maafisa wa polisi wanaopanga kufanya mgomo baridi. Ndiposa tukachukua hatua ya kutafuta ukweli wa mambo. Alex Kubamba sio jina lake halisi, ni afisa wa polisi wa utawala.
Ilianzia juzi wakati watu wameanza kulalamika sana about their salary. So serikali kwa imesema itatuongezea 42% in phases. So we got the first phase, second phase and third phase, hatujui kwenye ilipotelea. Hardship allowance, it's only 600. That's about 20 shillings per day.
Alex anasema tayari baadhi ya maafisa wa usalama wameanza kuyatatiza mawasiliano muhimu yanayofaa kutumia wakati wa dharura, hali inayoweza kuleta hatari kubwa kiusalama.
Watu wanajua kitu inafanyika mahali but hawezi enda. Wizi inaripotiwa but response ya askari ni very slow. They wana jam communication kwa sababu wanataka haki yao.
Taswira ya maafisa wa polisi kuishi katika hali duni kazini na kupokea mishahara isiyowiana na ugumu wa kazi yao si geni. Afisa wa chini zaidi akitajwa kupokea shilingi 17,000 kwa mwezi kabla ya marupurupu, hali inayodaiwa kuchangia ufisadi miongoni mwao na hata kuachilia mapengo si haba katika usalama wa nchi.
The traffic yao ni kama kawaida but wao sana sana hawataki go through sababu sana sana wanapata pitio kwa barabara. That's why even corruption is on high kwa traffic.
Hata baada ya fununu hizi bado hatujapokea mawasiliano rasmi kutoka kwa tume ya huduma za polisi, Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet wala waziri wa usalama Joseph Nkaissery kuhusiana na tishio la mgomo baridi huu. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.